Na kuna hadithi tuliikariri hapa mara kadhaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tuftahu abwabul jannati, huwa inafunguliwa milango ya pepo, fi yaumi lithnaini wa yaumi lkhamisi, kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Pepo inakuwa milango iko wazi siku hizo mbili. Fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a, siku hizi mbili huwa kuna kazi ya kuandikwa msamaha kwenye majalada yetu ya rekodi za amali zetu. Allah anaandika msamaha kwa muumini yoyote, mja wa Allah mwenye kufanya ibada ipasavyo na akawa hana makosa ya ushirikina. Iko hiyo ofa kila Jumatatu na Alhamisi, majalada yanakaguliwa, watu wanaandikiwa msamaha. Illa alladhi, isipokuwa yule ambaye bainahu wa baina akhihi shahnau, anamwabudu Allah, hana makosa ya ushirikina, lakini ana ugomvi, kanuniana na ndugu yake Muislamu mwenzake. Sio ndugu yako lazima muwe mmezaliwa pamoja, ndugu yako katika imani, hamuivi chungu kimoja, mmenuniana, hamsalimiani, mkitokezeana huyu kaelekea huku na huyu kaelekea huku, kama ambavyo hamsameheani, na Allah anawachukia nyote, hawasamehe na nyinyi. Nairudia tena hadithi, tuftahu abwabul jannati, hufunguliwa milango ya pepo, fi yaumi lithnaini wa yaumi alkhamisi, kwenye siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, siku ambazo mara nyingi tunajua ni sunna kufunga. Milango ya pepo inakuwa iko wazi. Fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a, siku mbili hizi huwa panaandikwa msamaha kwa kila mja wa Allah ambaye hana makosa ya kumshirikisha Allah na chochote, anafanya ibada zake kwa kadiri ya uwezo wake, na si mtu mwenye kufanya aina yoyote ya ushirikina, ni mtu mukhlis. Kwa hiyo wasio ushirikina wana hiyo ofa ya kusamehewa siku mbili hizo, lakini kuna wengine ushirikina hawana, ila kuna kikwazo chengine kinazuia wasisamehewe. Illa alladhi, isipokuwa hawatosamehewa waumini ambao wenye kuabudu, ambao wasioshirikisha, ambao bainahu wa baina akhihi shahna, yuko mtu baina yake na ndugu yake wana mzozo, hawaelewani. Fayaqulu rabbu azza wa jalla, Allah mwenye nguvu na utukufu huwa anasema kuwaambia malaika ambao ndio watendaji wa shughuli hizo, anziru hadhaini, hawa wawili huyu na huyu wasubirieni kwanza, msiwaandikie msamaha, hata yastaliha, mpaka wapatane. Nye mshavuta mafaili la huyu na la huyu, lakini mnajua walivyo hawa, hawa hawaelewani. Msiwaandikie msamaha kwanza mpaka watakapopatana, watakaposameheana. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kumshirikisha Allah na watu kuwa wanaishi kila mmoja ana fundo na mwenzake, hawasameheani. Allah na yeye hawasamehe. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah hasamehe kushirikishwa, kosa la kushirikishwa hasamehe. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na atasamehe makosa mengine yasiyokuwa ya shirki kwa anayemtaka. Waman yushrik billahi, na mtu yeyote anayemshirikisha Allah, faqad iftara ithman azima, kwa hakika anakuwa amezua dhambi kubwa. Kuna kitu kingine kwenye hii aya tunapaswa kuzingatia.
Aya imesema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe kosa la kushirikishwa. Lakini hii maana yake ni kwa yule mtu ambaye kafa na hilo kosa. Kosa la shirki, anapojiwahi mtu mapema akajidiriki kwa kutubia wakati yuko hai, uwezo wa kufanya shirki zake anao, akajizuia kwa kumwogopa Allah kwamba sasa keshamfahamu, anasamehewa. Wengi hawa ambao wanatajwa hivi sasa katika masahaba wa Mtume, na wakitajwa tunasema radhiallahu anhum, walitoka huko kwenye ushirikina. Kwa hiyo hata ushirikina Allah anamsamehe mtu yule ambaye anajidiriki mapema, katubu tangu yuko hai, ikakubaliwa toba yake, Allah hana ugomvi naye, anamsamehe. Lakini muda ukiisha, roho ikatiwa mkononi, hata kama haijamaliza kutoka mwilini, mtu pale huwa anajijua, sasa mimi ninakufa, husema maneno matamu, roho inachukuliwa. Wakati ule tena hasikilizwi mtu. Lakini tubu tangu ungali uhai mzima, mambo yako unayaweza, uyaache kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata la ushirikina linasamehewa. Lakini ukifa ukaenda nayo makosa yako kwa Allah, huko tena msamaha hakuna. Kosa la ushirikina analokufa nalo mtu huyu kafa vibaya, hakufa katika mila ya Uislamu. Ifahamike hivyo. Man ashraka billahi, mtu yoyote anayemshirikisha Allah, faqad ikhtalaqa ithman azima, huyu amebuni, amezua dhambi kubwa. Qala Tabariyu, Tabari amesema kad abanat hadhihi alayatu, hii aya imeweka wazi kabisa, anna kulla sahibi kabiratin, kwamba kila mtu anayefanya madhambi makubwa makubwa, fa fi mashiati llahi, mtu huyu mwenye madhambi yake anabaki kusubiri maamuzi ya Allah. Inshaa afa anhu, Allah akitaka anaweza akamsamehe, wa inshaa aqabahu alayhi, na akitaka Allah anaweza akamwadhibu kwa dhambi yake hiyo. Ma lam takun kabiratuhu shirkan billahi, endapo kosa lake hilo kubwa litakuwa silo la kumshirikisha Allah. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah subhanahu wa ta'ala tazkiyata alyahudi anfusihim, Wayahudi jinsi wanavyojitakasa wenyewe, wanajiona wao ni watu bora, pepo ipo kwa ajili yao. Wanasema nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi ni watoto wa Allah na vipenzi vyake, pepo iko kwa ajili yetu. Pamoja na maudhi wanayoyafanya, bado wenyewe wanajihesabu wao ni watu wema sana mbele ya Allah. Kwa hiyo aya hii Allah anasema Mayahudi wanajitakasa sana, wanajiona ni watu waliopatia, hata wakiondoka hapa wao ndo wenye pepo, kinyume na watu wengine. Maa kufrihim, pamoja na ukafiri wao, wa tahrifihim, na kubadilisha kwao alkitaba, kitabu cha Allah. Kitabu cha Allah wamekirekebisha, wanamkufuru, lakini bado wanasema wao watu safi tu mbele ya Allah. Faqala, Allah amesema, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, umewaona watu ambao wanajitakasa wenyewe, wanajiona wao ndo wako sawa, wamepatia. Yani maana yake alam yablughuka khabaru haulai alladhina, haijakufikia ewe Mtume habari ya hawa watu ambao yamdahuna anfusahum, wanajisifia wenyewe, wayasifunaha, na nafsi zao wanazisifu bitaati wa taqwa, wanazisifu nafsi zao kwamba ziko kwenye taa na ucha Mungu. Wao tu ndo wanaojua kumwabudu Allah, wengine wote wanakosea. Wao tu ndo wanaenda peponi, Wengine wote ni kuni za moto. Yaani kila sifa nzuri wanajisifia wenyewe. Faqalu, wanasema hawa watu, nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi ni watoto wa Allah na ni vipenzi vyake. Katika ulimwengu huu Allah anatupenda sisi tu, na sisi ndiyo wanawe. Waqalu, na wanasema Mayahudi, la dhunuba lana, sisi hakuna tunalolifanya tukapata dhambi, kwa sababu ndo watoto wa Allah eti. Kwa hiyo uzoefu katika maisha ya dunia, mtoto wa mheshimiwa hakosei, lolote atakalolifanya hana hatia, hakamatwi wala haendi mahakamani. Kafanya mtoto wa dingi, mtoto wa bosi. Kwa hiyo wao kwa nafasi waliojiweka wanasema nahnu abnaullahi wa ahibauhu, sisi ni watoto wa Allah na ni vipenzi vyake Allah. Waqalu, na wanasema la dhunuba lana, sisi hakuna jambo tutafanya katika dunia hii tukapata dhambi, tuko sawa tu. Balillahu yuzaki man yasha, lakini si kweli wanavyodhania. Si sahihi kujitakasa wenyewe na si kweli wanavyojidhania. Balillahu, lakini ukweli ni kwamba Allah yuzaki man yasha, humtakasa anayemtaka yeye. Akasema katika waja wangu huyu katulia, huyu yuko vizuri, huyu ananiheshimu. Allah ndo anayeamua, sio ukae mwenyewe na misimamo yako halafu ujipasishe mwenyewe kwako. Balillahu yuzaki man yasha, lakini Allah ndiye anayemtakasa anayetaka kumtakasa, akamsifia anayetaka kumsifia, akampa thawabu anayetaka kumpa thawabu. Mwingine hufanya ya kheri na asipate thawabu, na mwingine akafanya kidogo akalipwa kingi, na mwingine akafanya kingi akalipwa haba. Allah ndo muamuzi, ndiye anayepasisha kazi zetu, akaziwekea viwango vya malipo. Laisa al-amru bitazkiyatihim, mambo hayako kama wanavyojitakasa wenyewe, bal bitazkiyati llahi, lakini yatakuja kwa mujibu wa utakaso wa Allah. Allah ndo anamjua katika viumbe wake aliyepatia na aliyeharibu, anayefanya vizuri na anayefanya vibaya, anayetengeneza na anayekoroga. Allah ndo anayemjua.